Anakana kile ambacho alichopewa, anakana kile alichokula, anakana kile alichokunywa, anakana kile alichofanyiwa mwanadamu. Lakini kwa Allah sivyo kabisa. Unachokitoa kwa ajili ya Allah, unachokifanya kwa ajili ya Allah huwa hakipotei bure. Tajiduhu inda Allahi, utakikuta mbele ya Allah tabaraka wa taala. Huwa khairan, na hicho ndiyo bora, hicho ndiyo kizuri. Ndugu yangu Muislamu, cha kwako ni kile unachokitoa kwa ajili ya Allah. Kisiokuwa cha kwako ni kile ambacho unabakiana nacho. Kile unachobakiana nacho mfukoni, basi jua kwamba hicho sio cha kwako. Cha kwako ni kile ambacho unakitoa kwa ajili ya Allah, unakitoa kwa kuhudumia waja wake, unakitoa kwa kuhudumia umma wake, unakitoa kwa kuhudumia viumbe vyake. Hicho hakipotei bure na utakikuta kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo aliyotoa shahada anapofanya mambo kama vile hayo, anayafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano ndugu yangu Muislamu, mfano kumlisha mtu aliyekuwa na njaa, kumlisha mtu, umlishe kwa ikhlas, umlishe kwa ajili ya Allah. Kumvika mtu, mfano mtu kakosa mavazi, kasumbuliwa. Ndugu yangu, hii ni dunia na ni moja katika maisha ya dunia, na ndio maana ndugu yangu unashauriwa na Uislamu usimcheki mamba kabla hujavuka mto. Ukiona leo maisha yako yamekaa vizuri, sio wacheke wale ambaye maisha yao yako duni. Maisha ni kupanda na kushuka, maisha ni kupata na kukosa, maisha ni aliyekuwa juu kuteremka chini na aliyekuwa chini kuteremka juu. Sasa kwa hiyo ikiwa kwamba wewe Allah tabaraka wa taala kakujaalia kakuneemesha, sasa wewe unawatazama wale waliokuwa chini, wale waliokuwa duni, unapotaka kuwasaidia katika kuwalisha, walishe kwa ajili ya Allah, usiwalishi kwa kuwa wao ni wanadamu. Ukiwalisha kwa kuwa wao ni wanadamu, baada ya kushiba wanaweza wakakufanyia kituko ambacho maisha yako utashindwa kuelewa. Na ndiyo yale ambayo unayaona leo duniani, wema umekuwa mdogo kwa sababu watu wanafanya mambo ili warudishiwe wema. Sasa yale wanayoyatarajia kwa wale waliofanyia wema hawayapati. Kwa hivyo unamkuta mtu anaenda na kasirika, mtu anakwenda analia, mtu anakwenda anajiuma meno, kweli nimefanyiwa na fulani, nilimfanyia kadha na kadha na kadha. Sio hivyo. Wewe haukuyafanya ili akulipe, na kama uliyafanya ili akulipe, basi kwa malipo kwa mwanadamu ni madogo sana. Maana yake ni kwamba hata katika maisha yetu tunayaona ndani ya jamii, hata mke wako ambaye unayemhudumia inaweza ikafika kipindi fulani akakana kama haukuwahi kumhudumia maisha, akakana kabisa kama hukuwahi kumvika, akakana kabisa kama wewe hukuwahi kumpa chakula, akakana na mbele za watu akakutolea hata macho, mpaka watu wakakuona kwamba wewe ni katili, na kumbe ulimhudumia kipindi uko navyo. Ikafikia wakati Mungu akabadilisha maisha. Alipobadilisha maisha ukakosa, kwa kuwa yeye ni mwanadamu na ana tabia binadamu, yale yote uliyomfanyia yote anayakana. Hata mtoto wako uliyezaa, kuna kipindi unamtendea wema wa kupindukia, sawa uwezo uko nao, mambo yakibadilika, wallahi yanakukana. Wangapi wanakana wazazi wao? Wangapi wanakana baba zao? Wangapi wanakana mama zao? Wangapi wanakana familia zao kwa kuwa ziko duni, hazina uwezo, au waliwahi kupata uwezo, uwezo ukakosekana. Wengi wanawakana. Wangapi wanakana marafiki zao walioishi nao wakawasaidia usiku na mchana, lakini mambo yalipobadilika pale pale ikabidi kwamba na wao wakabadilisha ramani. Waliyemuona mzuri akafika na kuwa mbaya, na aliyekuwa mbaya kwa sababu yuko navyo pale pale akaanza kusifiwa, akaanza kuwekwa juu, akaitwa mzee sababu ya vile ambavyo alivyokuwa navyo. Na hii ndugu yangu Muislamu, tumehusiwa sana na Imamu Ali katika maneno yake mazuri aliyoyazungumza, akasema la khaira fi wuddi mri'in mutalawin, hakuna ubora wa kumpenda mtu ambaye asiyokuwa na msimamo. Mtu asiyokuwa na msimamo anakuchekea, Anatabasamu, anafurahia wakati uko navyo, na kama hauna basi yeye anakuwa yani anasahau wema wote ambaye aliyekufanyia. Mtu kama vile huyu kumfanya rafiki, kumfanya mtu wa karibu haifai. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, kama unataka roho isikuumi, basi fata utaratibu wa Uislamu, fata maelekezo ya Uislamu, fata njia za Uislamu. Njia gani? Ya kufanya kitu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama utamlisha mtu, mlishe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kama utamvika mtu, mvike kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kama atakuwa ni fakiri, kama atakuwa ni maskini, kama atakuwa ni yatima, kama atakuwa ni mjane, kama atakuwa ni msafiri, yote watolee huduma, wasaidie, wafanyie, wape kwa ajili ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yote haya ndugu yangu Muislamu, usitaraji kwao malipo ya aina yoyote, wala usitaraji shukurani. Wewe malipo yako yataraji kwa Allah Tabaraka wa Ta'ala, na shukrani yako itaraji kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa mwanadamu malipo yake dhaifu na shukrani yake dhaifu, kwa sababu umbile la mwanadamu ni umbile ambalo halifahamiki. Kuna kipindi mwanadamu unaweza ukamfanyia mazuri akayaona mabaya, na ukamfanyia mabaya akayaona mazuri. Anayemfanyia mazuri akamuona mbaya, na anayemfanyia mabaya akamuona mzuri. Huyo ndio binadamu. Kwa hivyo wewe mtenda kheri, wewe Muislamu, unapoyafanya yafanye kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyotuelekeza Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu anatufahamisha akituwekea wazi katika sura ya 76 inaitwa Suratul Insan, upande mwingine Suratul Dahr. Suratul Insan aya ya 8 mpaka aya ya 10. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa sifa, anatoa tabia za wale wafuasi wa Mtume Muhammad. Anatoa sifa, anatoa tabia za wale waliowekeana mkataba na Allah, za wale Waislamu wa uhakika waliotoa shahada ya uhakika. Sasa inapofikia wakati wa kusaidiana, Mwenyezi Mungu anasema sifa zao. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Allahu akbar. Allah tabaraka wa taala anasema wayut'imuna at'ama ala hubbi, watu wazuri, watu wema, wale waliotoa shahada ni wale ambao wanapolishana chakula, wanalishana chakula kwa wema, wanalishana chakula kwa mapenzi, wanatoa chakula kwa mapenzi, kwa roho nzuri, wanawasaidia ndugu zao kwa mapenzi, wanawasaidia ndugu zao kwa roho nzuri, wanawasaidia ndugu zao hali ya kuwa wana furaha. Watu gani? Miskinan, wanawasaidia ndugu zao miskin. Hawa ni wale Waislamu waliotoa shahada ambao Mwenyezi Mungu amewaruzuku akawapa neema. Sasa zile neema zao wanatazama, wanajua kwamba cha kwao ni kile wanachokitoa kwa ajili ya Allah. Sasa kwa hiyo wanapoanza kuwa wanatoa kwa kuwasaidia maskini, wanawasaidia ala hubbihi, wanawasaidia kwa mapenzi, kwa wema. Miskin, maskini, wa yatiman, na wanawasaidia mayatiman, wa asiran, na wanasaidia wafungwa ndugu zao wale waliokuwa kizuizini, ambao waliopata mtihani. Kwa sababu ndugu yangu Muislamu, usizani kwamba kila aliyekuwa jela ni yule aliyefanya matatizo. Hapana, ulimwengu wa kileo mtihani. Mara nyingi watatazama wale waliyedhulumiwa ndio wananyimwa haki, na wale waliyedhulumu ndio wanapewa haki.